Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Diamond Platnumz amehusika moja kwa moja kwenye ajali ya ndege ambayo imetokea. I mean, amejihusisha na kile ambacho kimejitokeza kwa kuandika kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo ameguswa na tatizo zima ambalo limejitokeza muda sio mrefu sana. Na habari kamili nilikuwa nimeshakupa ile breaking news ambayo ni video ambayo imepita kabla ya hii video ambayo sasa hivi uko unaitazama. Nimeamua ni kuinform sasa kwa undani zaidi, yani mwanzo mpaka mwisho juu ya tatizo zima ambavyo lilijitokeza, idadi ya watu, mahali, wakati, mmiliki na CEO, na pia eneo kamili ambapo ajali iliweza kujitokeza, bila kusahau pia namna ambavyo lilianza mpaka linajitokeza. Sasa kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV na hujasikia chochote kile kuhusiana na hii habari, unaweza ukatembelea habari ambayo imepita, sababu nimeielezea kabla ya hii hapa ambayo iko nyuma hapo, lakini pia unaweza ukajoin kwa ajili ya kuisikiliza hii kwa undani zaidi, kwa sababu pia inajitosheleza. Hakikisha tu umesubscribe kwenye channel yetu hii ya HBTV na hakikisha umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza pale ambapo unakuwa umesubscribe, na kisha tuungane pamoja kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi. Like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kwanza kabisa Diamond Platnumz ameposti hiyo picha ambayo unaweza kuwa unaiona right now hapo juu. Yes, hii ndio picha ambayo ameposti kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na bila kufikicha macho ametumia pale mbele kabisa, ambapo ukifungua kwenye Instagram ya kwako hata wewe ama ya yule ambaye huwa unamfuatilia, huwa unakutana na picha zake ambazo anakuwa ameziposti. Kwa upande wake pia amefanya hivyo hivyo, akawa ameposti hii picha, lakini mara baada ya kufanya hivyo ilimbidi pia aweze kuweka caption hapa chini ambayo ilikuwa inasomeka namna hii hapa: Deep condolences to families, may their humble soul rest in paradise. Amen. Deep condolences to the families and may the humble soul rest in paradise. Amen. Akiwa anaonesha namna gani ambavyo ameguswa na tatizo zima ambalo limejitokeza. Na mara baada ya yeye kuandika hivyo, kumekuwa kuna comment nyingi sana, karibia kila mmoja akiwa anaongea chochote ambacho kilikuwa kinamjia na ambacho pia alikuwa anaona kana kwamba ameguswa zaidi na tatizo zima ambalo lilikuwa limejitokeza. Kuna ambao wamesema kwamba walishtuka wakahisi labda ni ajali ambayo imetokea Kenya, na kuna ambao walishtuka wakahisi labda ni tatizo ambalo limejitokeza Tanzania pia, na kila mmoja alikuwa anaongea kile ambacho alikuwa anajisikia. Kwa mfano hapa pia na watu ambao wamesema kwamba walikuwa wanahisi labda ni ajali ambayo imejitokeza kwa Uganda. So karibia kila mmoja alikuwa anaandika kile ambacho alikuwa akifikiria kwa ukaribu zaidi. Naomba nikuletee sasa takwimu kamili zaidi ya kile ambacho kimejitokeza, raia wote ambao walikuwa ndani ya hiyo ndege, na mara baada ya hapo unaweza ukaelewa ni nini ambacho kimejitokeza. Kisha nitakusogeza kwa kitu kingine cha kitofauti kidogo, na hivi ndivyo ambavyo imeripotiwa na mmoja kati ya media kubwa zaidi nchini Kenya, na imetoa takwimu kamili yote juu ya abiria ambao walikuwemo, na ilikuwa namna hii hapa kwa upande wake. No survivors in Ethiopia plane crash. 32 were Kenyans, 18 were Canadians, 6 were Egyptians, 9 were Ethiopians, 7 were French, 8 were Americans, and 7 were Britons among of 157 dead in a crash. Kenyan government dispatches the team to Addis Ababa led by Transport PS Koitan #ET302. E bwana, sasa naomba mimi nikusomee sasa Kwa lugha ambayo wote hapa tunaelewana, tukiachana na hizo lugha za wenzetu ambazo wamezitumia kwenye kuandika. Imeandika hivi: hili ni moja kati ya jarida kubwa zaidi na ni kama moja kati ya Twitter, yani sehemu ambayo ni ya Twitter ya mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya ambao wanajulikana kama Citizen TV in Kenya, TV ya Citizen nchini Kenya, kutumia peji yake mama zaidi ile ya Twitter. Imeandika hivi kwa lugha sasa ya Kiswahili: habari zilizotufikia hivi punde, hakuna waliopona ama manusura waliopatikana kwenye ajali ya ndege ambayo imejitokeza muda ambao sio mrefu sana. Na miongoni mwa watu ambao wamepata hiyo ajali, kulikuwa na watu wa aina nyingi na tofauti, na katika hao kulikuwa kuna raia 32 kutokea nchini Kenya, kulikuwa kuna raia wapatao 18 kutokea nchini Canada, kulikuwa kuna raia 6 ambao walikuwa wanatokea katika nchi ya Misri, kulikuwa kuna raia wapatao 9 ambao walikuwa wanatokea katika nchi ya Ethiopia, kulikuwa kuna raia wapatao 7 kutokea katika nchi ya Ufaransa, na kulikuwa kuna raia wapatao 8 ambao walikuwa ni wa Marekani, na mwisho kabisa kulikuwa kuna raia wapatao 7 ambao walikuwa wanatokea katika nchi ya Uingereza, na hao ilikuwa ni moja baadhi ya watu ambao walikuwa ni watu wapatao 157 ambao wamefariki katika ajali ya ndege ambayo imejitokeza mapema siku ya leo. Kwa kutumia hii takwimu nimejaribu kujumlisha hapa nione ni watu wangapi, lakini nimeona ni wachache sana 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 ukilinganisha na idadi kamili. Hebu angalia, tumesema kwamba tulikuwa tuna watu wapatao 32 kutokea nchini Kenya, eh? Tukiwajumlisha na watu 18 ambao walikuwa wanatokea kule Canada, tunapata watu wapatao 50. Na tukijumlisha watu 6 ambao walikuwa ni watu kutokea nchini Misri, tunapata watu 56, eh? Tukijumlisha watu 9 ambao pia walikuwa ni kutokea katika nchi ile ile ya Ethiopia, tunapata watu 65. Tukijumlisha watu 9 tena ambao hawa kwa upande wao no, namaanisha tukijumlisha watu 7 ambao walikuwa wanatokea katika nchi ya Ufaransa, tunapata watu 72, na tukijumlisha watu 8 ambao walikuwa wanatokea nchini Marekani, tunapata watu 80. Tukijumlisha watu 7 wengine ambao walikuwa wanatokea katika nchi ya Uingereza, tunajikuta tuna watu wapatao 87, na kwa idadi kamili ambayo tumepewa ni watu wapatao 157. Sasa unaweza kuona tofauti mkubwa sana kati ya watu 157 na watu 100 na watu 87. Ama hata tukisema kwamba tunatoa, kwa mfano nikichukua watu wapatao 157 nikatoa na watu wapatao 87, tunapata idadi ya watu wapatao wengi zaidi hapa. Napata watu wapatao 157 kutoa 87, 87, 87. Nilikuwa nimepiga mahesabu mengine kabisa. Ninapata watu wapatao 70, yani idadi ya watu 70 bado hatujafahamu ni watu wanaotokea katika nchi gani. By the way, hivi ndivyo ambavyo mambo yamejitokeza. Sasa naomba niachane na hiyo, nikuletee sasa uhalisia namna ambavyo iliweza kujitokeza kutokana na data zingine ambazo nimezipata hivi punde tu nilipokuwa najaribu kuzifuatilia ili niweze kupatia habari kwa undani zaidi. Cha kwanza ni kwamba hii imejitokeza leo ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 3 2019, na imejitokeza majira ya mchana ikiwa ni majira ya saa 7 na dakika 47 za mchana, na habari kamili imeweza kuripotiwa na CEO, yani yule ambaye ni kama niseme msimamizi ama mmiliki wa hiyo ndege ambaye alikuwa anasimamia na kuiendesha, na iliweza kutolewa na moja kati ya watu ambao ni wa muhimu ambaye hakutajwa kwa jina kwa ukaribu zaidi, lakini tunachoambiwa sisi ni kwamba alikuwa ni mmiliki wa hiyo ndege. Na kwa mjibu wa kile pia ambacho kimeweza kuelezwa, inasemekana kwamba ndege hiyo hapo ilikuwa imeondoka Addis Ababa asubuhi mapema kabisa majira ya saa 2:15, na ikawa imeanguka ni kwa muda wa dakika 10 tu za kuwa hewani mara baada tatizo kuweza kujitokeza. Sasa kutokana na habari hizi ambavyo ziko zinajitokeza, tunakuwa kama vile tunachanganywa kwa kifupi, kwa sababu taarifa inasema kwamba habari hii imeweza kutoka mnamo majira ya saa 7 dakika 46 Za mchana PM, hiyo ni mchana. Lakini pia kutokana na baadhi ya habari zingine ambazo tunazipata hapa, wanasema kwamba imedondoka dakika 10 mara baada ya kupaa, wakati wamesema pia kwamba ndege hiyo iliweza kupaa majira hayo ambayo nimekutajia, ambayo ilikuwa ni mapema tofauti na vile ambavyo wao walikuwa wameelezea. Hivyo ndivyo ambavyo yanatuchanganya, na taarifa kamili kiukweli kabisa bado inachanganya, lakini kwa undani zaidi hivyo ndivyo ambavyo habari nimeweza kuipata. Kama nilivyokuahidi ya kwamba lazima niilete, na kwa upande wangu mimi nitaomba tu niishie hapo kwa kile ambacho nimekuinform, na ni moja kati ya vita ambavyo vimejitokeza, na nikishafanya hivyo naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akujalie kuwa na afya njema zaidi, na endelea kuiombea familia yeyote ile ambayo imehusika. Yani tuziombee tu familia za ndugu jamaa na marafiki ambao wote ndugu zao wamepatwa na dhahma ambayo imeikumba taifa ama imeikumba taifa la Ethiopia, bila kusahau mataifa yote ambayo yamejikuta na matatizo hayo. Mungu alitoa na Mungu pia ametoa. Kwa hiyo jina la Bwana lihimidiwe tu, na inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.